Au?
Kuna mambo ambayo yako nje ya uwezo wangu kwa sasa kwa sababu sijapata evidence, ila tu taarifa ya juu juu.
Sema kuna uvumi, sema ni uvumi, sema taarifa ya juu juu, sema kuna uvumi.
Kuna uvumi ambao niliona kutoka kwa Zari akitufunulia mambo ambayo yanaendelea London.
The boss lady.
Yeah.
The boss lady.
Yes, kwamba Gigi alipofika huko kalazwa kwenye sofa. Yani it's like hajapata treatment nzuri na mtu ambaye amempeleka huko. So huku watu wengi sana wanasema like jamani tunaomba sana Rayvanny pamoja na Gigi kama mpo tuwaone hata mwingie Insta Live.
Gigi si nimeona naye kamchana Zari.
Ndo hapo ndo maana nakwambia taarifa ambazo nilizokuwa nazo sio rasmi, ila niliyoiona ya kwanza ni hiyo, wakati bado tunaendelea kuangalia na taarifa zingine. Kwa hiyo huko mambo yamekuwa ni mengi sana huko.
Masaa 15 yaliyopita au saa 15 zilizopita. Gigi amepost amesema, God, I need you.
I need you. I cannot do this on my own.
I cannot do this on my own.
Alafu masaa 14 Zari ndo alikuja kusema kwamba Gigi amelazwa huko kwenye sofa huko London.
Yaani kalazwa aje kwenye sofa?
Yani like mtu ambaye yani hajapata treatment nzuri, like mimi nimekuchukua na kupeleka, labda tuseme mimi ni mwenyeji wako pale Morogoro mjini, alafu mwanangu umetokea Tanga, alafu nakupeleka na the way Alwata ni ulivyotoka kwenu, mtoto wa Tanga na nini ndo home home, alafu nakuleta kwetu huku, alafu treatment inayokupa sio nzuri, sikupi treatment ya hadhi yako, si umenielewa?
Ndiyo. Kwa maana ya kwamba Gigi Money haipo hoteli, yuko hoteli lakini halali kitandani.
Yes, yani it's like
Anakula shoka yani kwenye sofa fulani hivi, shuka na watu wanampa shuka. Madensa wako wapi kipindi hicho?
sielewi.
Mbona mnacheka wakati mimi ninauliza? Kwa sababu hii ni taarifa mimi nimeletea.
Unajua umesema hivyo madensa, naweza nikafikiria kwamba hali ya madensa itakuwaje kama Gigi yeye kama ikiwa sofa sofani, madensa watakuwa wapi?
Kama Gigi Money yupo kwenye ndio.
Unajua
Kama Gigi Money amelala kwenye sofa leo, yupo kwenye sofa, madensa wako wapi?
hifadhi kwa kitchen, ako kwa kitchen.
Ni masaa machache tu yaliyopita. Na kuna baadhi ya Watanzania ambao wamejaribu kusema kwamba Gigi Money na Rayvanny kwanza wako wapi? Kama vipi grupu lianzishwe tuwarudishe Watanzania wetu, kwa sababu hii ndivyo ilivyokuwa. Kama unaweza kumsikia kidogo Zari hapa.
Kidogo ndio tuende Birmingham kule Kings of Clubs. Dada anataka kutupeleka kwa Uber. Uber zile mbaya ndogo ndogo, sio hata hizi Uber extra sijui nini, zile mbaya. Sasa huyu VBO boss Victor amesikia hiyo kitu akasema, "What? Sorry, you guys are traveling in an Uber to go to Birmingham. That's like 3 hours away. Masaa 3." He was like, "No, it's not possible." Katoa Tesla yake, katoa Range Rover, katoa GLE. Ametupa gari tatu. And nakwambia, he didn't do it for Lady Na. He's like, "Zari, we respect you so much. How are they going to put you in an Uber?" Ndio nasema ukiwa huna hela, speak to people. Waelezea hapa siwezi, hapa naweza, hapa naomba munisaidie, hebu Zari tushikane, dada yangu naomba tushikane hapo. Me, I have friends here. Ningewapigia simu wakatuletea gari.
Nasikia? Yani hiyo ilikuwa ni akimlalamikia Lady Ma. Wengi wengi tunamjua Lady Na.
Lady Nasi dada yetu kabisa huyo, dada yake nani?
Yes, wengi tunamjua
Dada yake huyu nani huyu ambaye alikuwa
Hamo. Kwa huku amekuwa akimkingia kifua sana Hamo.
Lady Nasi dada yake yule alikuwa mpenzi wake Baraka Da Prince. Walizaliwa tu mmoja babake, mama mmoja, lakini mmoja babake akawa Muhindi, mwingine babake akawa kutoka Bukoba.
Ndio. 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 Sasa picha iliyopo ni kwamba amewa invite.
Najma, dada yake Najma yule.
Nash.
Unanisikia? Amewa invite London, kina Zari, kina Gigi, si umenielewa?
Lady Na mwenyewe.
Lady Na. Sasa hapa Zari, si unajua kaba dada yangu ya kuona kitu hakiko sawa hana. Kwa hiyo aliingia na akaanza kuzungumza vitu ambavyo vinaendelea huko. So hapa alikuwa anaelezea namna ambavyo wameletewa Uber, yani amewakodia Uber iwapeleke sehemu ambako alikuwa anatakiwa kwenda kwa masaa 3. Kwa hiyo Zari rafiki yake anaitwa Victor akasema no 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 no. Akatoa range yake, sio akatoa na gari gani na gari gani ili kuwapeleka huko. Lakini haikuishia hapo, na hapa pia Zari ndo ambayo akawa
Ngoja kwanza kabla hujaendelea na Zari. Lady Nasi doni yule.
ndio hicho, si ndio maana Zari hapa kama umemsikia, sikilizeni, na
Ndio tunakuwa tunavyojua hakika.
Na kuna wana wanakulaga bata hela yake.
bado hatujamsikia kwa upande wake pia. Si umenielewa?
Hapo sawa.
Sawa.
Hatujasikia kwa sababu hapa Zari unavyomsikia ameongea, anachokisema ni kwamba unapokuwa mtu hauna hela kutosha, zungumza na wenzako.
Tajiri.
Angeniambia hata mimi Zari like bwana, mimi balance yangu haijatosha. Kama umemsikia vizuri hapa kwamba Tusaidiane, lakini sio unawatreat watu hivyo umewaita, alafu treatment unayowapa sio nzuri.
Ndio.
Na hapa Zari anamuongelea Gigi kilichotokea.
Mhm.
5 hours amekaa airport 5 hours, hakuna wa kumtoa airport. Akanipigia simu and she was so mad, akaniambia huyu demo amenitupa hapa, hakuna mwenye masaa 5, we unajua kukaa airport 5 hours nchi yenye hujui mtu. Maskini Gigi amekaa pale, amefika hotelini, sijui amelala one night, second night amepelekwa kwa Ledina, amelala couch in a sofa. Gigi hajawambia. Akanipigia Zari, do you know nimetoka huko nimelala kwa sofa kwa Ledina. Rayvanny story yake ingine. Lu
Umenielewa?
Gigi hajawambia ukweli. Gigi amefika airport for 5 hours, amekaa airport 5 hours, hakuna wa kumtoa airport.
Anaendelea.
Akanipigia simu and she was so mad, akaniambia huyu demo amenitupa hapa, hakuna mwenye masaa 5, we unajua kukaa airport 5 hours nchi yenye hujui mtu. Maskini Gigi amekaa pale, amefika hotelini, sijui amelala one night, second night amepelekwa kwa Ledina, amelala couch.
Umeelewa? Gigi hajaongea bado, ila alikuwa akimpigia Zari na akimlalamikia. Sijui unanielewa?
Kuna video niliiona Gigi akitokwa na povu kidogo.
Mm.
Povu.
Ndio.
Pwa, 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 anabwata.
Mm.
Sasa nyinyi mnanitisha kwa sababu kama Gigi Money hayupo, bora Gigi Money analala kwenye kochi.
Mhm.
Where is Rayvanny?
Mm.
Where is Rayvanny?
Mm. Mbeya boy.
Tete, oh mama tetema.
Kasema Rayvanny ni story nyingine.
Mm?
So mambo ni mengi sana actually. Mimi nimekuwa na hayo tu kidogo, lakini kinachoendelea huko tutakipata kiukweli. Tutakipata. Mambo ni mengi sana.
Eh bana.
Hopeful tutamuona Gigi, japokuwa masaa 15 yaliyopita ndo aliandika hivyo kwamba anachokipitia peke yake hawezi, anamuomba Mwenyezi Mungu afanye nini? Amsaidie. Sasa inawezekana anayoyaongea Zari ni ya ukweli.
Mm. Mhm. Ndio.
Si umenielewa? Kwa sababu ukicompare na ile post ya naniu ya Gigi kwenye Insta story yake unaona kabisa hapa kuna kitu kinaendelea kweli.
Mhm. Ndio.
Though mimi unajua nimekuwa surprised kwa sababu niliona Lady Na aliposti alivyompokea Gigi, aliposti alivyompokea Zari, walikuwa na furaha, wamekumbatiana kwa sababu Zari alifika kwa muda wake na Gigi alifika kwa muda wake.
Mm.
Sasa sijui ndo baada ya masaa 5 ndo akamkumbatia na hivyo, I don't know.
Sasa kama mtu kafika kapokea watu,
Sasa unavyosikia kwamba Gigi alikaa masaa 5
mbona kuna masaa 4 hapa Rayvanny ameposti picha, mnamtafuta Rayvanny, yupo nani, yupo airport. No, yuko London mjini kati kabisa, mjini hapa sio airport, hapa ni mjini kati London hapa eh?
na kitu ambacho
London United Kingdom. Hii si London United Kingdom hii.
sikiliza
Yupo wapi huyo?
Eh?
sasa nikwambie, hujaelewa. Sio kwamba watu wanataka watu waposti, wanataka waingie Insta live wajue wako na situation gani, kwa sababu ni muda mrefu vitu haviendelee, hawapati majibu sahihi kwamba you guys huko huko mko salama.
Mm. Mm. Mm.
Gigi alichokiposti masaa 14, 15 yaliyopita.
Na picha moja katika picha za Rayvanny kaonesha kidole ambacho kina ishara mbaya.
Na hii pia kidogo hata mimi imenipa wakati kidogo kutafakari.
Au anawaambia watu tulieni, mimi niko sawa.
Huwezi kuamini paka nikahisi huenda hata hii account labda akawa ameichukua mtu mwingine, kwa sababu sijui kama ni muonekano mzuri kwa Rayvanny kupiga hiyo dole kama dole.
Siku hizi wanafanya wanapiga hivyo.
Wanafanya fresh eh?
Sasa Harmonize ameshawahi kufanya hivyo.
Ulimwengu mpya huo eh?
Nakumbuka mwaka
Mm.
Lakini si alikosa dili ile.
juzi, of course alikosa deal lakini alifanya hivyo. So hatujui kwa sababu hata ukiangalia caption yake hajaandika chochote zaidi ya kuweka chui na bendera ya London, alafu akamaliza na chui tena.
Afu kwa
Lakini msijizime data bwana.
Mm.
Hapa namaanisha kwamba niko London mambo bol bol.
Leo. We Mungu we.
Na kuna na nani, kuna masaa kama 20 yaliyopita hivi kuna sehemu nadhani ni hoteli hapa Rayvanny anaonekana na nakula bata, maua maua maua.
Masaa 20
Kuna nyingine masaa 9 hapa yuko zake sijui hoteli hapa London Insta story eh.
kwenye Insta story.
Mbona iko sawa tu Rayvanny eh?
Subiri tutapata majibu.
Kuna picha amepiga Big Dreams, yupo London Wembley Stadium eh?
Mm.
Haya masaa 4 hiyo 1 2 1 2.
Alafu akaandika I miss my wife masaa 4 yaliyopita
I miss my wife London, masaa 4 yaliyopita. Yupo, kama mlikuwa mnasema mnataka mumuone yuko wapi live, jamani.
kwenye kitanda
Yupo kwenye kitanda Rayvanny, kwenye kitanda ndugu zangu, kwenye kitanda.
cha peke yake kikubwa hotelini. Na ndio maana akasema I miss my wife, kajifunika gubi gubi.
Eh. Mm.
Kwa Rayvanny he is good. He is good. He is good, eh?
Yeah, tunamsubiri dada yetu. Unajua, by the way, naomba nitoe pongezi kwa wanaume kwa sababu wanaume mna si wote wenye hichi kikolomeo, si kikolomeo kinaitwa,
Kaba.
Sawa.
lakini wenye kaba, of course, wanaume wengi wana kaba. Inawezekana hata kama Rayvanny ana go through a lot, hatutomsikia akiongea. Hiyo ni kitu ambacho wanaume wameumbwa nacho.
Lakini jamani mimi hapa sasa
Wanawake hawawezi kuvumilia. Na hiyo pia inawasababisha wanakuwa na umri mrefu sana kuishi. Unajua ukitoa dukuduku kidogo unakuwa relieved. Yani like unatoa hasira, unapata ueni, lakini ile unakaa na kitu moyoni ile
Ahueni, unapata ahueni. Ile mbaya ile.
ile ni mbaya sana ile. So mimi namsubiri Gigi. To be honest. Mimi namsubiri Gigi. Kama ata choose kuongea tutajua ukweli. Kama ataamua kukaa kimya pia, sawa, tutaiendelea kuishi na Zari.
Na mara nyingi Gigi amekuwa ni mtu fulani hivyo kumtupia tupia maneno Zari.
Alikuwa akimtupia sana maneno Zari, lakini Gigi na Zari hapa kati wamekuwa, they've been gone friends.
No.
Wamekuwa marafiki.
Squash.
Yes. Kama unamsikia Zari hapa ni kwamba Gigi alikuwa anampigia Zari. Yani they are kind of friends.
Unaweza ukapigia mtu simu kwa sababu uko London umeakanyaga.
Yeah. Kwa kuhitaji msaada. Na sasa si wote wameenda kwenye spot moja pia, lakini pia hata kama ukiangalia nyuma kuna kipindi Gigi, Zari hata ni mwaka huu alimsifia Gigi kwamba siku hizi amekuwa na akili, anajitambua, hafanyi skendo za ajabu na nini, umeona?
Ngoja nikwambie. Yeah, of course nakumbuka.
So it's kind of they have a good path.
Sawa. Lakini tuchukulie mfano mpo London, alafu kumetokea mtiti. Zari huyu hapa, Gigi huyu hapa, mnamtazama nani?
Gigi, she's our own. She's our girl. Jamani, Gigi, she's from Tanzania.
Haujanielewa vizuri. Nakwambia wewe na wenzako mpo London na Gigi yupo na Zari yupo. Mtiti kama umetokea mnamtazama nani?
Mimi kiukweli, to be honest, mimi nitamtazama Gigi.
Hapana.
Au sijaelewa swali?
Itabidi mumtazame Zari ndo ambaye anaweza kapiga hizo simu.
Tupate msaada kwamba ukoje leo swali.
Ah, okay. Nilikuwa sijaelewa. I thought ndio maana nikasema au sijaelewa swali.
Yaani kimenuka, hauna msaada.
I thought kwamba wamepigana.
Saidie, saidie.
Ah, okay. Hapo of course
As the boss lady.
Onishike mkono.
Zari is the boss lady. Of course angewajibika hapo. Yaani lazima tungemwambia dada bwana okoa jahazi.
Na ndio maana hapo anasema kama ukiwa na shida unasema, na ndio maana hata yeye mwenyewe anasema kwamba mimi Zari mtu ambaye anafahamika kwa namna moja ama nyingine, tungeweza kuwapa ufumbuzi wowote ule.
Alwatan.
Alafu Zari hajaenda kwa Lady Na, eh?
Ameenda, wote wameenda sehemu moja, wamekuwa invited.
Sasa mbona mmoja kwenye kochi kalala Gigi tu au Zari alienda kaondoka?
Hujaelewa. Umemwelewa vizuri Zari kwamba Gigi alikaa masaa 5 airport. Akaja kupokelewa akapelekwa hotelini kwa siku ya kwanza. Siku ya pili akapelekwa nyumbani kabisa kwa Lady na ndo
Ndio.
Na
akalala kwenye sofa. You get the point hapo, eh? Si umenielewa, eh? So Nazari kama msikia kwamba tulikuwa tunatakiwa tupeleke sijui sehemu gani masaa 3 tunaletewa, sijui umenielewa, tunaletewa usafiri wa
Birmingham.
Uber.
kukodi. Sijui unanielewa?
Uber.
Si umenielewa? Kwa hiyo mpaka naye kwa sababu ana marafiki zake London akapiga simu zikaja ndinga za maana like oh arrange hiyo hapo.
Yeah.
Oh mwanangu
Range. Na gari chombo kingine GT sio gari chombo gani wamekitaja pia humo ndani.
chukua bajaji hiyo tuondoke. Si unanielewa? So kuna kitu nilikuwa nataka pia ni kiwasilishe hapa kuhusiana na whatever is going on here. Kiukweli kutoka moyoni, niwe mkweli. Mimi ni miongoni mwa watu ambao nilikuwaga simuelewi Zari. Yaani simuelewi vipi? Simuelewi, sielewi maisha yake. Yaani ni yule mtu ambaye anahisi kama drama sana au nini. Lakini ukija kwenye kitu kinaitwa maisha halisi anayoishi mtu huwa hawezi kuficha ukweli wake.